Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo basi ni mchana mwema ambao Bwana ametujalia kuwa katika nyumba yake. Sio kawaida mpendwa kama wewe kuwa mahali hapa. Sio kawaida hata mimi kuwa mahali hapa, bali ni kwa neema za Bwana Yesu. Haleluya. Hivyo basi najua Mungu ako na kusudi jema ni kwa ajili ya kila moja. Ako na neno yako ili ukapate kupokea nguvu mpya. Haleluya. Hako na neno ni kwa ajili ya roho yako ili ikapate kupona. Haleluya. Kwa hivyo kila wakati Mungu hujua siri za mwanadamu hata kabla hajazisema. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunaenda kuona na kuliangalia neno la Mungu, tuone vile Mungu anahitaji siku ya leo tukaweze kujua. Haleluya. Nafikiri nafsi yako umeiandaa na roho yako umeiandaa kwa ajili ya neno hili. Tunaenda kuangalia message title ni faida ya kumpenda Mungu. Faida ya kumpenda Mungu. Haleluya. Hivi wapendwa, kuna faida katika kumpenda Bwana. Haleluya. Maana ukimpenda Mungu na yeye pia atakupenda. Haleluya. Hauwezi ukampenda Mungu naye akakosa kukupenda pia. Lakini pia unaweza ukapenda mwanadamu, lakini kwa moyo wake amaanishi, hata akisha kukuonyesha upendo, hana upendo wa kweli juu ya maisha yako. Lakini ukishampenda Mungu, Mungu atakupenda na hata zaidi ya vile umpendavyo. Mungu atakuonyesha faida ya wokovu na faida hiyo ya kumpenda. Haleluya. Kwa hivyo katika kumpenda Mungu, wapendwa, kuna nguvu ambazo Mungu huachilia juu ya wale wampendao. Kuna faida Mungu huachilia juu ya wale wampendao. Haleluya. Na hiyo faida ni sisi tukaweze kuipokea kama tukisha kumpenda Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia katika kumpenda Bwana, usipojiangalia unaweza ukavunjika moyo. Maana Mungu hawezi akatembea na wewe akikuambia nakupenda, lakini sauti yake ni ya upole. Lazima usikie sauti na uone matendo ya Bwana anayotenda juu ya maisha yako, juu ya kwamba hapa kama sio Mungu, kama si upendo wa Mungu, haingewezekana. Haleluya. Lakini mara mingi unapata kwamba unaweza ukavunjwa moyo kisha kumpenda Bwana, watu waanze kukuambia hauna Mungu. Haleluya. Ni watu wengi huwa wanasema hauna Mungu, lakini kwa moyo wako unajua kwamba Mungu ako pamoja nami. Haleluya. Na Mungu akisha kuwa pamoja na wewe, hawezi akatolewa na mwanadamu ama kwa maneno ya mwanadamu. Haleluya. Haijalishi vile umekosea, maana mara mingi unaweza ukadhihakiwa ama ukajaribiwa ili ukosee, ndiposa wakujaji waseme ya kwamba haya matendo si ya mtu ambaye ameokoka. Unasikia moyo umevunjika. Haleluya. Unaona ya kwamba hauna maana mbele za Bwana, lakini la si hivyo. Haleluya. Mungu anakupenda. Haijalishi ni magapi ambao utakaopitia ama ni masauti magapi yaliyonena juu yako yakakuambia kwamba hauna wokovu. Usijali na hiyo neno. Haleluya. Maana Yesu ako pamoja nawe, hawezi akapungua. Mungu hawezi akapimwa hata kwa mizani ya mwanadamu. Sema amen. Haleluya. Wacha tuone mtu mmoja ambaye alikuwa ameokoka na watu wakaanza kumwambia kwamba hauna Mungu. Haleluya. Tuangalie kitabu kile cha Zaburi kifungu cha 3 mstari wa 2. Zaburi ama Psalms Psalms chapter 3 verse 2 inasema hivi, nitasoma kwa Kizungu. Men are saying of me, God will not deliver him. Yaani wengi walikuwa wanaambia Daudi, wewe hauna Mungu. Mungu hataweza kukuokoa. Mungu hayuko pamoja nawe. Hiyo ni judgment ya mwanadamu. Na usipojichunga ama kujua na uhusiano wako na Mungu ama kiwango chako cha upendo kwa Bwana, unaweza ukavunjika moyo. Maana Daudi watu waasi wanamwambia kwamba huyu hana Mungu, hata Mungu hataweza kumuokoa. Haleluya, hauna Mungu. Hivyo ndivyo watu wanaweza wakavunja moyo. Haleluya. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu anaweza akafungua kwako. Hivyo basi Mungu alizidi kumpenda Daudi hata siku za kufa kwake, hata akampatia mpaka mtoto wake arithi ufalme. Haleluya. Hiyo ni upendo wa Mungu ambao ulikuwa kwa Daudi. Wacha tuone vile maandiko inasema. Yohana kifungu cha 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu kifungu cha 3 mstari wa 16. Maandiko inasema hivi: For God so loved the world that he gave his son, his one and only son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Hallelujah. Hapa maandiko inasema kwamba kwa hivyo upendo wa kwanza ni Mungu hutuonyesha, ni Mungu hukupenda. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba kwa ishara kuu ya kwamba Mungu alitupenda na Mungu ako pamoja nasi kwa sababu anatupatia uzima. Haleluya. Na maandiko inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ndiposa kila yote amwaminiaye, whoever believes in him shall have eternal life. Haleluya. Kwa hivyo unapomwamini Bwana, hiyo ndiyo faida ya kwanza Mungu alitupatia, ya kwamba tukisha muamini mwanae tuwe na uzima wa milele. Haleluya. Tubarikiwe, tufunguliwe. Hiyo ndiyo faida ya kumpenda Mungu. Kwa hivyo wakati unapompenda Mungu, you are delivered. Na zaidi ya yote unaenda kupokea uzima wa milele. Haleluya. Na Mungu ako pamoja nawe. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba Mungu ni yeye anayetupenda. Haijalishi vile mwanadamu atakaposema, lakini Mungu anakupenda. Haleluya. Haleluya. Si Bwana azidi kutupenda kwa neema iliyo kuu. Haleluya. Na Mungu azidi kufungua njia zetu ili wanaosema hatuna Mungu wakamuone huyo Mungu aliye katikati yetu, wakaone upendo wa Mungu, uzima wa Mungu ukiwa ndani yetu. I remember kuna wakati ambao tulikuwa tunakaa kama familia tunashinda kungojeka kabla hatujajua Mungu. I remember mama yangu alikuwa anashinda kwa madawa kila saa, kila saa. Sisi tunangojeka mmoja baada ya mwingine, madawa imejaa. Lakini baada ya kuokoka, hata sijui nilingojeka lini, hata sijui ile hospitali niliendanga mwishowe ni gani. Haleluya. Isipokuwa tu homa tu, lakini hiyo ni kitu kidogo. Haleluya. Kuna ile kugojeka, unaona ya kwamba kweli umegojeka. Haleluya. Lakini unapata ya kwamba funuo ni gani katika maisha yako, wewe ambaye unaona mambo kama haya, mambo ya kale yaliyokuwa mabaya yalipita, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu uliokoka na Mungu akakupatia uzima wa milele. Shukuru Mungu uliye hapa. Kuna watu wanahangaika, kuna watu ambao wanateswa na maugonjwa, kuna watu ambao wanateswa na mapepo na majini, kuna watu ambao wanakunywa dawa dakika baada ya nyingine, na asipokunywa aidha ataanguka, ata risk life yake.
Kila wakati ziko kwa mfuko. Hata akiwa kwa gari ana meza, akiwa kwa safari ana meza, ndiposa aweze kuishi. Lakini wewe unaishi kwa neema ya Bwana, kwa ule upendo mkuu ambao Bwana alikuonyesha, akakupa hata mwanae ili ukaokolewe kupita kwa yeye. Sema amen. Haleluya. Acha tukasome Zaburi 26 mstari wa 8. Zaburi ama Psalms 26 verse 8. Maandiko inasema hivi: Lord, I love the house where you live, the place where your glory dwells. Huyu mtu anamwambia Mungu aje? Anamwambia Mungu, napenda nyumba yako, nyumba ile ambao uwepo wako unakaa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu, Daudi anaonyesha vile alivyompenda Bwana. Zaidi ya yote akapenda nyumba yake. Anasema Mungu, napenda nyumba yako, nyumba ile ambao Bwana uwepo wako unakaa. Lord, I love your house, the house where your glory dwells. Kwa hivyo Mungu, kitu ya kwanza ukiwa hapa ni ukisha kumpenda nyumba yake, ukisha kumpenda Mungu, hautalazimishwa kuingia katika nyumba ya Mungu. Maana unajua katika nyumba ya Mungu kuna ukombozi. Hautashinda kuhubiriwa, maana unajua kwamba nikisha kuingia, hiyo ni kuonyesha vile ishara, ni tosha ishara kwa Bwana ya kwamba nampenda. Sio kawaida kujipanga na kuenda katika nyumba ya Bwana. Unaacha biashara zako, unaacha shughuli zako. Sio kawaida mpendwa. Mungu akubariki unapozidi kumtafuta Bwana, unapozidi kumpenda Bwana. Haleluya. Si Mungu atupatie moyo ambao utakaopenda utukufu wa Bwana, moyo ambao utakao kuwa unapenda nyumba yake. Maana mtu ambaye anapenda nyumba ya Bwana, mahali ambapo anaona wengine wakifunguliwa, anajua kwamba hata mimi kuna siku ambao na mimi nitafikiwa. Kuna siku ambao wengine ambao nawaona leo wakifunguliwa, nami ipo siku ambao Mungu atanifikia. Kuna mtu mmoja ambaye alikaa kando ya birika miaka 38. Kwa nini alikaa pale? Alijua nami my day will come, na Mungu ataniponya na mimi nitapata nafasi hiyo, hata kama wakipona wananiacha, najua siku yangu ipo. Na ule mtu akakaa pale akiwa na tumaini kubwa sana. Siku moja Yesu akaangalia, akafika katika ile maeneo, akamuuliza, unataka kuponywa? Akasema, maana alikuwa na huzuni, akasema, angalia maji yanapoingia, mtu mwingine anaingia mbele yangu, na kisha pona anaenda, hakuna mtu wa kunisaidia. Hauhitaji mtu akusaidie, maana upendo wa Mungu ukisha kuwa juu ya maisha yako, Mungu akishapenda nyumba yako, Mungu akishapenda watoto wako, atakuonyesha utukufu wake. Haleluya! Utukufu wa Bwana utaonekana katika nyumba yako, maana katika nyumba unaoiabudia kuna utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana utaonekana hata kwa biashara zetu. Watu watakupenda, maana utukufu wa Bwana uko pamoja nao. Mahali nafanya kazi huwa naona utukufu wa Bwana, maana population mingi sana ni Wakikuyu, lakini mara mingi wananipea kazi, si mara mingi, kila siku wananipea kazi kukiwa Wakikuyu wengine ambao wanaweza wakafanya ile kazi. Na pia ananiambia nipee namba, ananiambia nafanyia yangu kazi na fulani na ni Mkikuyu. Haleluya! Lakini upendo wa Mungu ukiwa ndani yako, Mungu angalii ukabila.
Haleluya. Maana Mungu ana locate baraka zako. Anakuambia nipee namba, takuwa nakupea kazi. Unaona kweli Mungu anakupenda. Haleluya. Hivyo Mungu akiwa ndani yako na ukiwa katika nyumba ambayo iliyo na utukufu wa Mungu, kama vile Daudi alisema nataka mahali ambapo kulio na utukufu wako. Haleluya. Basi hata ukiwa kule nje, neema ya Mungu itatawala juu yako. Na marafiki zangu wengi ama na marafiki zako wengi utapata kwamba ni watu wasio kabila yako, watakupenda. Watasema huyu nataka nifanyie kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata most of them wanasema wamukata watindata, anataka kuongea that language, maana imekwisha kukupenda. Ni utukufu wa Bwana, si wewe ambaye unayefanya vizuri, lakini ni utukufu wa Bwana ulio kwako, ambao unazunguka kazi yako, ambao unazunguka maisha yako. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, nguvu za Bwana zinatawala. Haleluya. Hey, si neema ya Bwana na itawale juu ya maisha yenu, katika biashara zenu, utukufu wa Bwana na ukapate kuzivunika hizo kazi. Ukiwa mahali unapofanyia kazi, haijalishi ni nani atakayepita pale na akakuangalie na akakupende. Pokea hiyo neema ya Bwana Yesu ikiwa juu yako, hautahangaika, hautateseka, bali uzima wa milele utakuwa juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone vile maandiko inasema. Zaburi kifungu cha 2 mstari wa 7. Zaburi kifungu cha 2 mstari wa 7 na wa 8. Maandiko inasema hivi: I will proclaim the Lord's decree. He said to me, you are my son. Today I have become your father. Hallelujah. Huyu mtu anasema kwamba I will proclaim the Lord's decree. He said to me, you are my son. Today I have become your father. Ni kitu kizuri kiasi gani kama kujua kwamba Mungu anakupenda na anakuita mwanae. Na hakuna kitu kizuri kama sauti ya Bwana ikiongea inasema ya kwamba I am your father. Mimi ni baba yako. Haleluya. Mimi ni rafiki yako. Maana ni nani aliyezaa mtoto akakosa kuwa rafiki ama akakosa kumpenda? Kwa hivyo tukisha mpenda Mungu, anatuita wana katika ufalme wake. Haleluya. Na Mungu anazidi kutenda miujiza tukiwa pamoja naye, maana baba yetu ni mtenda miujiza. Mungu atatupigania akiwa pamoja nasi, akisha kutupenda. Haleluya. Na atazidi kutenda miujiza akiwa pamoja nasi. Haleluya. Ni jambo gani ambao unaona iwezekana? Do you know your father? Haleluya. Do you know your father? Ni hitaji gani ambao unahitaji? Unamjua baba yako? Baba yako ako na kila kitu. Anasema today, leo umekwisha kuwa mwanangu. Anasema kwamba Mungu, nitatangaza sheria zako. Anasema kwamba leo umekwisha kuwa mwanangu. Kwa hivyo siku ya leo juu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Wacha tuone vile inasema hapo mstari wa 8. Ask me and I will make the nations your inheritance, the ends of the earth your possession. Hallelujah. Anasema kwamba niombe, ask me and I will make the nation your inheritance. Hallelujah. The ends of the earth your possession. Haleluya. Yaani anasema kwamba niombe, maana nimekwisha kukuita mwanangu. Hivyo ndivyo Daudi alikuwa anaambiwa na Mungu. Maana anasema ya kwamba nitatangaza sheria zako, umekwisha kuwa mwanangu. Haleluya. Na Mungu anamwambia kwamba basi umekwisha kuwa mwana yangu, ama umekwisha kuwa mtoto wangu. I have become your father, nimekuzaa. Anasema kwamba basi niombe. Haleluya. Huyu mtu ni mtu kiasi gani ambaye alikuwa anakaa na Mungu kiasi hii? Haleluya. Mungu anaweza akakaa nasi kama tukikaa pamoja naye. Mungu anaweza akatupenda kama tukisha kumpenda. Mungu anaweza kwenda pamoja nasi kama tukienda pamoja naye. Naye anasema basi niombe kile chochote utakacho, niombe mataifa. Haleluya. Anasema kwamba ask me and I will make the nations your inheritance, the ends of the earth your possession. Haleluya. Anasema kwamba niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa urithi wako. Haleluya. Yaani ukisha miliki Mungu, ukisha kummiliki Mungu ndani ya roho yako, hakuna kitu ambacho utakachokosa. Utakuwa unamwambia Bwana nipatie, ni kama baba yako, nipatie baba, nipatie dadi, nipatie. Anakupatia kile ambacho unaitisha, maana umekwisha kuwa mwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atupatie urithi wetu? Hey, si Mungu atupatie na baraka zetu, atupatie hata kama ni miisho ya dunia, atupatie kile ambacho alichotupangia wakati ambapo alituita wana katika ufalme wake. Haleluya. Maana hatufai kuwa jinsi tulivyo. Kile ambacho Baba anamiliki ni urithi wetu. Anasema kwamba I will give you an inheritance. Nitakupatia hata urithi, nitakupatia hata dunia, nitakupatia everything you need. Ni kumaanisha kwamba alikuwa anamuonyesha Daudi ya kwamba I will give you anything and everything you need if you pray. Haleluya. Kama ukiniomba nitakupatia. Haleluya. Ni upendo kiasi gani ambao Bwana anatuonyesha. Haleluya. Hivyo basi kuna watu ambao Mungu alitumana ama Mungu akanituma siku ya leo ni kuambia kwamba kile chochote utakachoomba Mungu anaenda kukupatia. Hey, si watu wapakie manyumba yale ambao wamekuwa wakiomba miaka mingi, haijalishi yale maombi uliomba. Hey, na Mungu atufungulie hiyo njia ambao tuliona ya kwamba iwezekani. Mungu atupatie hata magari, Mungu atupatie kile ambacho tulimuomba. Haleluya. Na kile ambacho tunahitaji siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone neno la mwisho vile inasema Zaburi 91 14 16, 14 mpaka 16. Zaburi 91 verse 14 mpaka 16. Maandiko inasema hivi: because he loves me. Unaona vile maandiko inasema, huyu ni Mungu. Because he loves me, because you love me, because you love your God. Sikia vile inasema, because he loves me, says the Lord, I will rescue him, I will protect him, for he acknowledges my name. Hallelujah. Kitu ya kwanza Mungu anaonyesha kwamba hizi ndizo faida ambazo mtakazopata kama mkisha kunipenda. Because you love your God, he will protect you, he will fight for you. Hallelujah. He will bless you.
Anasema kwamba kwa sababu umekwisha kunipenda ama unazidi. Nikaona kwa Kiswahili inasema kwamba kwa kuwa mnatia bidii kunipenda. Hey, unaweza ukampenda Mungu na yeye akasema ndio. Akasema ndio nitakupigania. Akasema ndio nitakuongoza. Akasema ndio naenda kubadilisha maisha yako. Na hapa ndipo anasema ndio, because he loves me, says the Lord, I will rescue him, I will protect him, for he acknowledges my name. Kwa hivyo faida tupu ya kumpenda Bwana ni faida tupu ya kujua kwamba Mungu anakupenda na kumpenda pia. Haleluya. Na hiyo ndiyo faida ya kulindwa na Mungu, na hiyo ndiyo faida ya kuongozwa na Mungu, hiyo ndiyo faida ya kubarikiwa, hiyo ndiyo faida ya kuinuliwa. Anasema ni, kwa Kiswahili nikaona inasema nitamuweka na mimi nitamuweka mahali pa juu. Hey, na Mungu akatuweke mahali pa juu. Adui zetu wakituona, wakituataka ama wakitupiga vita, wakatuone tukiwa juu. Pokea neema ya kuwa juu, pokea neema ya kuinuliwa katikati ya adui zako, pokea neema ya kushinda adui zako, maana Mungu anakulinda. Pokea neema ya kufanya biashara mahali ambapo wengine walishindwa, maana nguvu za Mungu ziko ndani yako. Haleluya. Unaweza ukafanya hapo, wanasema iwezekani. Haleluya. Mstari wa 14, 15 inasema, he will call on me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. Hai. Kumbe Mungu ako pamoja na sisi. Kila wakati tunaona Mungu anatupigania. Kila siku nasikia shuhuda za Mungu katika nyumba hii. Maana tunaenda katika nyumba ya Mungu, mahali uwepo wa Mungu unaishi. Tukija na vifungo anatufungua. Tukija tukiwa tumepigwa vita anatulinda, maana nguvu zake ziko hapa. Tukiwa tunakimbizwa na adui, adui anatuona tukiwa juu. Haleluya. Na Mungu anazidi kutenda makuu katika maisha yetu. Haleluya. Hivyo anasema kwamba he will call on me, yani ataniita, and I will answer him. Haleluya. I will be with him in trouble. Haleluya. Unaweza ukakuwa na Mungu hata siku za majaribu, ukaona Mungu amekushindania na akakupigania. And I will honor him. 16 inasema, with long life I will satisfy him and show him my salvation. Glory to God. Kumbe wokovu wa Mungu unatembea na waliompenda Mungu. Haleluya. Wokovu huwezi ukatembea na mtu ambaye asiyempenda Mungu. Kumbe Mungu anaweza onyesha wokovu wake kwa watu wanaompenda. Hey wapendwa, tunaweza tukampenda Mungu kwa kiwango cha juu, na Mungu akatupigania, na Mungu akatuinua, na akatosheleshia maisha yetu kile ambacho tunahitaji, akabadilisha maisha yetu. Haleluya. Siku ya leo Mungu ako na makusudi makuu, ni kwa ajili ya maisha yako, maana umempenda Mungu, ndio maana unakaa hapa. Haleluya. Si Mungu akatuonyeshe faida hiyo. Hey, si Mungu akatuonyeshe hiyo faida ya kutulinda na kutupa nafasi ya kuomba na kutupa nafasi ya kumiliki baraka zetu. Hey, pokea neema ya kuinuliwa na Bwana. Pokea hiyo neema, adui zako akakuone ukiwa juu. Hizo faida, ambia Mungu, nataka faida zako hizo za kulindwa na wewe Bwana, hizo za kupiganiwa na wewe Bwana. Adui zangu wakinikimbiza, adui zangu wakiniinukia usiku, wakanione nikiwa juu, haijalishi mahali watakapokuinukia, watakapokutazama kwa vioo za waganga na wakakuone ukiwa juu, ambapo huwezi ukafikiwa, mahali ambapo adui zako hawezi wakakanyanga. Hey, Mungu akiwa pamoja nasi wapendwa, tuko kiwango kingine ambacho si cha kutishwa, ambacho si cha kuhangaika.
Maana Mungu akiwa pamoja nasi anatuinua kiwango hadi kingine, mpaka watu wanasema kwa kweli Mungu ako pamoja na huyu mtu. Haleluya. Pokea neema za Bwana. Neema ya Mungu ipate kuwa juu yako, ukapokea ulinzi wa Bwana, ukapokea neema ya kuinuliwa, ukapokea neema, ukapokea neema. Hey, naona nyumba zikijengwa, naona magari yakiendeshwa na watu waliomwamini Bwana na waliompenda Bwana. Maana maandiko inasema, na kwa jinsi hii niliupenda ulimwengu, ila kila yeyote atakayemwamini huyo ninayewapatia akawe na uzima wa milele. Haleluya. Ukisha kuamini na kumpenda Bwana, you have everything. Haleluya. You have everything and you can occupy everything anywhere. Haleluya. Maana nguvu za Mungu ziko ndani yako. Hakuna mtu wa kupinga. Hizo ploti hakuna wa kuzuia. Hizo magari hakuna wa kuzuia. Hizo biashara hakuna wa kuzuia. Haleluya. Na hizo miliki ambazo unahitaji, unaomba, zinakuja juu ya maisha yako. Hey, neema ya Mungu na ikashuke. Wapendwa, tukampende Bwana ili akatufungulie njia, akatufungulie milango, akatupatie hizo baraka ambazo Bwana anasema ya kwamba atatupatia hiyo urithi. Inaweza kuwa urithi wako haujapokea. Anza kupokea urithi wako, anza kupokea neema ya Bwana ya kupigana na adui zako. Anza kupokea neema wanaokuzunguka wakakuone ukiwa juu, ukiwa umebarikiwa. Pokea neema ya fedha, watakao kuona wakaone ukiwa tajiri. Naona matajiri katika nyumba ya Bwana, Mungu akiwapigania, Mungu akiwainua. Maana mahali panapoinuliwa kuna nguvu za Bwana. Mahali nyumba ya Bwana inaabudiwa katika roho na kweli, kuna nguvu za Bwana zinatembea. Nguvu za Bwana zikatembea juu yako, ukashinde kila adui, ukashinde kila majaribu, ukashinde kila wachawi wanaokuinukia usiku, wakakutane na nguvu za Bwana, wakapate upanga wa Bwana ukikutangulia mbele yako, wakapate malaika wakikuinua juu. Haleluya. Hey, tunaweza tukainuliwa na Bwana, adui zetu wakatuona tukiwa matajiri instead ya kutuona tukiwa maskini. Pokea hiyo neema ikiwa juu yako. Hata ukiwa hauna fedha, unaweza ukafeel something, unaweza ukafeel ya kwamba uko na fedha hata kama hauna fedha. Kuna siku nilikuwa na 10,000, nilikuwa na feel ya kwamba sina chochote, lakini leo hata nikipata 1,000 huwa na feel ya kwamba I am rich. Haleluya. Maana Mungu ako pamoja nami. Pokea hiyo neema hata ukiwa na 1,000 ukashibe, maana Mungu anasema kwamba I will testify you, I will satisfy you. Yes. Anasema nitakutoshelesha kile chochote utakachoomba. Anasema kitakuwa kinatosha katika maisha yako. Ni jambo gani ama ni kitu gani unaona hakitoshi? Mungu anaenda kufungua hiyo njia. Pokea neema ya kutosheka. Hata ukikaa kwa mabati, pokea hiyo neema ya kutosheka. Hata ukiwa kwa nyumba ya mawe, pokea hiyo neema ya kutosheka. Maana ukishatosheka, Mungu atakutoshelesha, Mungu atafungua njia yako. Pokea neema ya kutosheka, na ukitosheka, hiyo baraka yako ikapokee, hiyo nyumba ya mabati ukatoke, ukaingia katika nyumba ya mawe. Hey, naona watu ambao wanajenga nyumba zao, watu ambao Mungu anawainua. Hautakaa vile ulivyo Yesu akisha kupenda. Haleluya. Pokea neema ya Bwana. Pokea nguvu za Bwana. Pokea nguvu za Bwana. Haijalishi unafili ya kwamba we ni maskini. Pokea neema ya Bwana. Pokea nguvu za Bwana. Ukawe tajiri katika Bwana. Ukawe umefanikiwa katika Bwana. Pokea neema ya kupona. Ukiwa mgonjwa, ukapone katika Bwana. Ukapone katika Bwana. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa neema za Bwana. Kile ambacho unahitaji, Yesu ako pamoja na wewe, akakuridhishia baraka zake. Simameni mbele za Bwana. Upendo wa Mungu, wapendwa, uko pamoja nasi. Nasikia sauti ya Bwana ikiwa juu yangu, inanena juu ya maisha yangu. Ikashuka juu ya Daudi ikasema, because he has loved me, maana amekwisha kunipenda, asema Bwana. Maana umekwisha kumpenda Bwana, asema Bwana, nitakubariki.
Nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana. Anza kumwambia Bwana kila chochote unahitaji. Akasema kwamba nami utaniomba, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, nitakupa na hata miisho ya dunia hata kuwa miliki yako. Hasa kumiliki hata katika mataifa, hasa kumiliki neema ya Bwana. Nikaiona siku moja mtumishi wa Bwana akihubiri, akahudumia mtu mmoja, akamwendea ule dada akamwambia, naona miguu yako inauma. Manake ule dada alikuwa amekwisha kumpenda Bwana. Akasema naona miguu yako inauma. Akasema ndio. Hata akusema ndio, machozi ikaanza kutoka, maana yasemayo mtumishi ni kweli. Akaanza kulia, hata sauti ikapotea. Akamwambia naona unataka, kuna siku unataka kwenda ng'ambo. Kalia akasema ndio, nilijaribu nikajaribu ikashindikana, nimejaribu sikupata msaada, ninapojaribu kujaribu haya, maana hana urithi, maana hakujaliwa kumiliki mataifa. Ukimiliki mataifa hata hakuna kitu cha kuzuia. Utapokea visa, utapokea green card, utakubalika na wazungu, utakubalika na Wachina, utakubalika na watu wasio ya kabila yako, utakubalika na watu wasio na kala yako, utakubalika na weusi na utakubalika na watu weusi, utakubalika na watu walio na kala tofauti, nguvu za Mungu zikiwa ndani yako. Akaambiwa na mtumishi wa Mungu, njia zako zimefunguka. Nikasikia siku moja akishuhudia akasema kwamba kweli Mungu amefungua njia zangu, maana nimekubalika katika mataifa, nimepewa wiki 3 niweze kwenda hizo nchi. Ukimwomba Bwana inawezekana. Ukienda katika nyumba ya Mungu, mahali uwepo wa Mungu unakaa, milango yako inafunguka. Anza kumwambia Mungu, naomba kumiliki mataifa, naomba kupendwa na mataifa, naomba nguvu za Bwana juu ya maisha yangu, naomba kupiganiwa na wewe Bwana, hata ninapojaribiwa naomba kutetewa na wewe Bwana, hata ninapoingia katika mateso naomba kuokolewa na wewe Bwana, maana wokovu wako uko karibu. Naomba Bwana neema yako ikashuka juu ya maisha yangu. Mwambie Bwana siku ya leo nimefika mwisho Bwana, naomba Bwana Yesu niongoze, naomba Bwana unipiganie, nimefika mwisho Bwana, naomba Yesu niponye. Hapo umefika mwisho ndio mwanzo wa Bwana. Hasa kumwambia Mungu nimefika mwisho, nisaidie kushinda majaribu. Adui zangu wamekuwa wengi kama mchanga wa bahari, unaweza ukaniokoa Bwana, nifungulie milango iliyofungika juu yangu. Hey, Mungu akakupiganie. Pokea nguvu za Bwana unapomwomba Bwana. Pokea nguvu za kumiliki mataifa, pokea nguvu za kumiliki fedha, pokea nguvu za kumiliki hata biashara kubwa, ukatoka katika biashara ndogo ukaingia katika biashara kubwa. Hey, ukafanye biashara na wazungu na Wachina, ukafanye biashara hata na Warusia, ukafanye biashara. Hey, nguvu za Bwana zikiwa juu yako, maisha yako yanainuliwa. Mungu akatuinue tukupokee hizo, hasa kupokea muujiza wako, hasa kupokea neema ya Bwana iko juu yako siku ya leo. Mungu nakuita Bwana katika siku ya leo. Umesema ya kwamba Bwana, kama tukisha kukupenda Bwana utatupigania. Umesema utatuongoza, unasema utakuwa pamoja nasi hata siku za kujaribiwa Bwana. Naomba Bwana ukawe nami katika siku zote Bwana za maisha yangu Bwana, hata nitakapofika mwisho Bwana ukanifungulie njia, hata nitakapofika mwisho ukatuwekee Bwana njia, ukatuwekee njia mahali ambapo hakuna njia Bwana, ukatupiganie mahali kuliko na adui wetu Bwana, ukatuongoze Bwana. Naenda kufungulisha miujiza Bwana isiyo na kipimo juu ya maisha yao Bwana, wakaanze kupokea miujiza hata ya kimataifa Bwana, wakapokea miujiza hata ya baraka zao, wakapokea miujiza, wakapokea miujiza ya kifedha, wakapokea miujiza ya kiutajiri, Wakapokea miujiza ya uponyaji. Anza kupona, anza kupona wewe uliye mgonjwa, anza kupokea uponyaji sasa. Nanena kupona kwa nafsi yako, nanena kupona kwa nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nanena kupokea baraka zako. Wewe usiye na fedha, natabiria ukapokea fedha zako, natabiria ukapokea fedha zako. Fedha ndio hiyo. Hey, kuna mtu anapokea fedha. Kuna utajiri unaachiliwa katika maisha yako. Anza kupokea utajiri wako, anza kupokea fedha zako, anza kupokea. Kuna watu waliitwa masikini, kuna watu waliambiwa hawana Mungu kwa sababu ni masikini. Leo Mungu anasema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unasema ya kwamba Bwana umekuwa baba ya watu, na unasema ya kwamba wataomba na watapokea. Waanze kupokea kila roho ya masikini na ikaondoke juu ya maisha yako. Pepo ya masikini ninakushika mateka. Wewe unayehangaisha watu wako, unayehangaisha watu wa Mungu, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Maroho ya nyoka yakachomeke, maroho ya majini yakachomeke, maroho ya masikini yakachomeke. Kila madhabahu yaliyojengwa juu ya maisha yako yakachomeke sasa. Hapo nazuiliwa, anza kuingia. Hiyo milango iliyofungwa inafunguliwa, inafunguliwa. Anga yako inafunguka, baraka zako anza kupokea. Kila pepo, kila jini inayozuia na ikachomeke, na ikachomeke. Kila nyungu, kila madhabahu, roho za nyoka, roho za majini, roho za madevosi, roho za madevoji, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Kila pepo inayojificha hapo katikati, na tabiria moto. Kwa mlango ni moto, katikati ya hekalu ni moto, hapa mbele ni moto, kwa viti ni moto, hapo umekanyaga ni moto. Utukufu wa Bwana uko juu yako sasa. Nguvu za Bwana anza kupokea, anza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ndio hizo. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatawala juu yako. Maana Roho Mtakatifu anasema utapokea hiyo. Hiyo nao anza kupokea. Roho Mungu ndio ameshuka. Anasema utapokea hiyo umeomba. Anasema utapokea. Sauti ya Bwana inanena sasa. Anasema utapokea hiyo umeomba. Anza kupokea kile umeomba. Kama umeomba fedha, anza kupokea. Kama umeomba utumishi, anza kupokea. Kama umeomba ukombozi juu ya maisha yako, anza kupokea. Anza kupokea sasa. Anza kupokea neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Hey, neema inashuka. Neema inashuka sasa. Kwa mlango neema inashuka. Hapo umesimama katikati ya hekalu neema inashuka. Hapo umesimama kwa nyumba yako neema inashuka. Anza kupokea. Anza kupokea kile umeomba. Kuna watu wameomba fedha. Kuna watu wameomba fedha. Mungu anakutoseleshia. Mungu anaachilia neema ya kutosheka. Utajiri ukishuka juu yako utatosheka. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea neema, neema ya mataifa. Anza kupokea, ukapokee dola, ukapokee hata za China, ukapokee katika mataifa. Biashara zako zikapanuke. Hapo naona haiwezekani. Anza kuingia, neema ya Mungu inashuka. Karibia hapa mbele, songea mbele za Bwana. Ombi ambayo iko na neema tofauti. Kuna watu waliona hawezi wakawa matajiri. Kuna watu wakijiangalia hata wanadharau wokovu, hata wanadharau wokovu ulio ndani yao. Lakini kuanzia leo neema ya Mungu itashuka juu yako. Waliosema huna Mungu watamuona Mungu wako. Anza kupokea hiyo neema juu yako, iko juu yako. Waliosema huna Mungu wako akatawale, na kila kifungo kinachozuia nguvu za Bwana kikavunjike. Kila madhabahu na maroho ya kukataliwa yanayozuia nguvu za Mungu yakachomeke. Ndio hayo madhabahu yanachomeka, mapepo yanachomeka, maroho ya shetani yanachomeka, maroho yanayokuzuia kwenda kwa mataifa yakachomeke, maroho yanayokuzuia kufanya biashara yakachomeke, mapepo na majini anza kuchomeka. Kila madhabahu, kila maroho yanayozuia urithi wa Bwana yakachomeke. Kila pepo ambaye wanaonena juu ya maisha yako, yanaonena kinyume nawe, na yafunga masikio, na yafunga masikio, na yanyamasisha, na yafunga vinywa, yakaangamie, yakanyamaze, yakanyamaze mbele zako. Sauti ya Bwana inasema utabarikiwa kwa mataifa, utabarikiwa kwa mataifa, utainuliwa kwa.
Kwa mataifa mutamiliki, kwa mataifa anza kumiliki baraka zako, anza kumiliki biashara zako, anza kumiliki. Wewe pepo, anza kuchomeka, anza kupokea neema. Neema ya Bwana iko juu yako, anza kupokea neema, neema ya Bwana, kibali cha Bwana, pokea, pokea hiyo neema iko juu yako sasa. Funguliwa, kila pepo ikachomeke, kila roho inayojificha ndani yako iko mateka, iko mateka, chomeka. Hey, papa papa papa, anza kuchomeka. Hey, rikaka rikakakaka, anza kuchomeka, anza kufunguliwa. Pokea hiyo neema ya utajiri, ndio hiyo, kazi ndio hiyo, funguliwa, pokea kazi, kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Kila pepo inayosukuma umasikini kwa huyo, inayosukuma pepo mbaya ukachomeka, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za baharini, roho za majini, roho za kuhangaika, roho za masikini, chomeka, chomeka. Kila madhabahu, madhabahu za kizazi uko mateka, madhabahu za kizazi anza kuchomeka, roho za kuhangaika anza kuchomeka, anza kuchomeka. Pokea utajiri, pokea nguvu za Bwana. Maroho ya madevoso anza kuchomeka, wewe devoso, chomeka, chomeka. Nguvu zako nasiweka chini, madhabahu yako nayaweka chini. Chomeka, chomeka wewe pepo, chomeka chini, chomeka na kushika mateka roho ya nyoka, roho ya baharini. Baharini ni moto, baharini ni moto, natabiria moto baharini. Roho ya madevoso inayokamata unduku, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Hapo amelala ni moto, hapo amelala ni moto, chomeka, anza kuhangaika, hangaika wewe pepo mchafu. Wewe ni nani? Toka ndani yake, toka ndani yake, na kuamulisha kwa Bwana, na kuamulisha kwa nguvu za Bwana. Chomeka kuanzia sasa. Natabiria nguvu za Bwana sasa, anza kupona. Natabiria kupona kwa undugu, natabiria kufunguliwa kwake, natabiria kuachiliwa huru. Kila roho iliyomweka mateka na iweka mateka kwa jina la Yesu. Kila pepo iliyomfunga na ifunga kwa jina la Yesu. Achilia nyota yake sasa. Natabiria kukubalika sasa na mataifa. Natabiria kupona kwake, kupona kwa roho, kupona kwa nafsi sasa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Total deliverance. Pokea kile unataka. Inua mikono yako. Kuna ukombozi juu yako. Baba, kwa jina la Yesu nakuita ni kwa ajili ya wapendwa. Naenda kunena baraka juu yao. Naenda kunena miujiza juu yao. Ili ujulikane Bwana uko katika nyumba hii. Bariki watu. Bariki watu. Vile umeinua nyumba yako, bariki watu. Inua watu wako Bwana. Neema imeshuka. Enda kiwango kingine. Mungu amesema atakuweka mahali pa juu. Naona watu wakiinuliwa hapo pa juu. Kaa hapo mahali pa juu. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Enda mahali pa juu na kuinua katika mataifa. Ukakubalike na kuinua mahali pa juu. Anza kuinuka. Waliokuweka chini, waliokuweka chini na wakamata, na wakamata. Maroho yanayokuweka chini yakakuachilie. Maroho yanayokuweka chini yakakuachilie. Ukawekwa mahali pa juu. Ukawekwe na Bwana mahali pa juu. Pokea neema. Pokea hiyo neema ya kwenda mahali pa juu. Hautakaa chini na kuondolea umasikini, na kuondolea kuhangaika, na kuondolea magonjwa. Pokea hiyo neema. Hey, shakandahana. Pokea, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa umetenda Bwana. Nakushukuru kwa kuwa umebadilisha maisha ya wengi katika nyumba hii, na ninaamini ya kwamba pia hawa umebadilisha maisha yao leo. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu mpya Baba, kwa jina la Yesu. Nanena ukombozi juu ya wapendwa, naenda kunena deliverance ambao si ya kawaida juu ya maisha yao, hata katika nyumba yao naifunika kwa utukufu wa Bwana. Hata kazi zao nazifunika kwa nguvu, kwa damu ya Yesu na utukufu wa Bwana. Na watoto wao pia nawafunika kwa damu ya Yesu na utukufu wa Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Total deliverance. Nimekomba Baba, kwa jina la Yesu nakuita ni kwa ajili ya undada.
Nanena kufunguliwa kwake na kuwekwa huru. Kila pepo inayojificha ndani yake, kila pepo inayozuia baraka zake, kila roho inayozuia kuinuliwa kwake, achilia nyumba yake, achilia baraka zake, achilia watoto wake. Wewe pepo, anza kuchomeka. Natabiria baharini moto. Kila mapepo, maroho ya giza yanayozuia baraka zake, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Achilia nyota yake, achilia baraka zake, fedha zake moto, fedha zake moto, baraka zake moto, kazi yake moto. Achilia kazi ya mzee, achilia watoto, achilia chochote, achilia baraka zake, achilia urithi wake. Anza kuchomeka. Hapo umejificha moto, hapo umejificha moto, chomeka na kuhangaika na kuangamiza. Wewe pepo, naitisha moto, naitisha moto, pepo mchafu, chomeka, chomeka. Unakataa kama nani? Ate nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Mungu. Anza kuchomeka. Nimetumwa na Mungu nikuangamize, nimetumwa na Mungu nibadilishe huyu dada, nibadilishe maisha yake. Yanabadilika leo, leo na milele, yanabadilika. Sio leo tu, yanabadilika hata na siku zote za maisha yake. Anza kuchomeka, anza kuchomeka. Wewe unayekataa na kuhangaisha na kuchoma na kupika kwa moto, chomeka, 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 chomeka. Hapo umejificha moto, kwa tumbo yake moto, kwa tumbo yake moto, kwa kichwa chake ni moto, kwa roho yake moto, kwa nafsi yake moto, mavazi ni moto. Anza kuchomeka, anza kuchomeka. Hewa anayopumua ni moto. Hangaika, hangaika.
Umekuja kufanya nini?
Nimekuja kukuangamiza,
Kufanya nini hapa? Umekuja kufanya nini?
nimekuja kukuangamiza na kuchoma kwa moto.
Umetumwa na nani?
Nimetumwa na Mungu. Hapo umejificha, au utajificha tena. Chomeka, chomeka, piga nduru ukienda kuzimu, au tarudi kwa undada kuanzia leo na kuamulisha kwa mamlaka ya Bwana. Kuzimu, kuzimu, natabiria moto kuzimu, natabiria moto kuzimu, ukachomeke. Yule umetuma ni moto, yule amekutuma nampiga kwa moto. Devil wanted, nampiga kwa moto. Chomeka. Natamka kufunguliwa, nanena kupona kwa roho ya undada, nanena kufunguliwa na kupona pia kwa nafsi yake kuanzia leo na milele, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Total deliverance, total deliverance. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa umefungua undada, nakushukuru kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Namfunika kwa utukufu wako Bwana, namfunika kwa nguvu zako, namfunika kwa damu Yesu, nafunika nyumba yake kwa damu Yesu, nafunika fedha zake kwa damu Yesu. Chochote kinachoitanishwa na jina lake nakifunika kwa damu Yesu, damu ya Yesu. Hakuna pepo ya kuzuia damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko juu yako. Hakuna roho ya kuzuia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Madhabahu yakapasuka, mapepo yakachomeka, maroho watu wakafunguliwa. Damu ya Yesu na ikakomboe maisha yako. Damu ya Yesu na ikafungue mzee wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inamfungua leo. Damu ya Yesu inamweka uhuru leo. Damu ya Yesu. Natabiria nguvu za Bwana kuanzia leo. Natabiria nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia leo. Hakuna kutumiwa na pepo. Hakuna pepo inayokaa ndani yake leo. Naamrisha kwa jina la Yesu leo, namtenganisha, namtenganisha na kila madhabahu ya kizazi kwa jina la Yesu. Niomba na kuamini. Total deliverance, total deliverance. Wacha kuniharibia wakati wewe pepo. Your time is up. Wakati wako umeisha. Enda kuzimu sasa, enda kuzimu sasa. Ndio fungua sasa, ndio kumbali sasa. Enda kuzimu, maana na kuangamiza. Enda kuzimu kabisa na usirudi kwa huyu dada mpaka maisha yake yote atakaoishi hapa duniani. Na nena amani kwa roho, na nena amani kwa nyumba yake kuanzia leo. Ati unaenda na nani? Unaenda na nani?
Tenda na bwana yake.
Hautaenda na bwanake. Bwanake ni wa Mungu. Namfunika kwa damu Yesu. Hakuna kifo tena. Roho ya mahangaiko hakuna tena. Roho ya mateso hakuna tena. Naondoa, naondoa kwa bwanake.
Natufunika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu nafunika bwana yake. Natabiria nguvu kwa bwana yake. Mahali alipo, kwa njia, kwa kazi, mahali amekaa, mahali anatembea moto, mahali alipo kwa bwana yake. Kwa dada, natabiria moto. Nanena kuregeshewa baraka zake sasa. Milango ikafunguke kuanzia leo na milele kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Total deliverance. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi makubwa. Kuna watu hutaka kuingia kwa matatizo pamoja na wewe. Kuna watu hupenda wakihangaika na wewe uhangaike, lakini hiyo haitakuwa juu yako. Mungu amesema atakulinda, atakuweka mahali pa juu, atakuinua. He will protect you wherever you go. Hallelujah. Pepo inasema itaenda na yeye, haitaenda na yeye. Tukakataa hiyo kwa jina la Yesu. Sema nimekataa kwa jina la Yesu kuhangaika pamoja na mapepo, kuhangaika pamoja na waliokufa, kuhangaika pamoja na waliotenda dhambi. Nimekataa kuhukumiwa pamoja na wao kwa jina la Yesu. Total deliverance. Baba, nanena amani, nanena nguvu mpya kwa undada, hakuna kuteseka tena. Nanena kupona kwa nafsi yake, nanena kupona kwa roho yake, nanena kupona kwa mzee wake, kwa nguvu za Bwana, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Total deliverance. Pokea nguvu za Bwana. Wewe si mtu wa kawaida sasa. Mzee wako hataenda kule ambako walisaini akaweze kwenda. Kule wamemsainia na mutoa kwa jina la Yesu. Total deliverance. Pokea nguvu mpya sasa.